Usan alisema Baekjun ni mtoto wa Baek San Ki, na hii taarifa ilimshtua sana baba yake na mwamba Beni. Kuna siri gani inayoendelea mpaka ashtuke kiasi hicho? Akapiga meza kwa hasira, alafu akamfuata mwamba Jaehun na kusema kuanzia kesho sitaki kabisa mahusiano kati ya mwanangu pamoja na huyo bidada anayefahamika kama Baekjun. Na mwamba anaamini Baek San Ki alikuwa ni msaliti wa miaka ya zamani kidogo. Hasa mwamba Beni ameenda kumpitia bidada pale nyumbani kwake, anashangaa kuna ujumbe umeandikwa, leo sitoenda kazini, naomba usinishtue chochote kile. Basi mwamba akawa ameondoka. Kumbe bidada Baeksan alikuwa ndani anawaza sana. Na mwamba Beni alipofika katika kampuni yao akashangaa kumwona mama yake na bidada Baeksan akiwa yuko katika mitaa hii. Akaanza kumpeleleza, huyu anakuja kufanya nini hapa? Akaanza kumfuatilia. Mama mtu alikuwa akilalamika sana hapa ndani akisema awamu hii hayuko tayari kuweza kuona mtu yoyote anaumia katika familia yake, hayuko tayari kuona binti yake anaumia. Ni kama alikuwa anatoa onyo. Sasa kwa nini anatoa ile onyo? Mwamba Jehuni aliweza kumkuta mwamba Beni nje kidogo ya ofisi ya mkuu hapa, akabaki anashangaa, wewe jamaa unasikiliza nini hapa? Alafu babako amenituma nije nikwambie kwamba kuanzia sasa hivi hataki kabisa uwe na mahusiano na huyo msichana. Na mama mtu alipotokea kule katika kampuni alimfuata binti yake, akawa anaongea naye kupitia mlango, lakini binti yake hakufungua mlango. Sasa mama mtu akataka kuondoka, bidada akafungua mlango akaenda akamkumbatia mama yake. Sasa hii sini nzima ilikuwa inashuhudiwa na mwamba Beni aliyejisikia huruma sana juu ya bidada. Na Baekjun anasema kwamba anatakiwa kujua ukweli mzima kuhusiana na babake ili aweze kumove on katika maisha yake kwa amani. Anahisi kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea nyuma ya pazia. Sasa bwana, leo mwamba Beni akamfuata Jehuni akauliza, je, kuna mtu yoyote ambaye unampenda? Lakini Jehuni hakusema kitu chochote kile. Alafu Beni akasema, wewe ndio rafiki yangu pekee ambaye niliye naye katika maisha, naomba uge unaniambia siri zako. Na siku ya leo katika kampuni, yule mwanamama mama yake na mwamba Beni aliweza kumwona bidada Baekjun na akamwambia kwamba hivi wewe msichana una ndoto gani? Mwanamama alitamani kuijua ndoto ya bidada kwa sababu anaona ni msichana mwenye akili sana, ikiwa ameweza kumbadilisha mwanae na kuwa na akili mpaka akaweza kufungua biashara, basi huyu ni kweli ni waifu material. Sasa bidada Baekjun alikosa kabisa jibu la kuweza kumjibu huyu mwanamama. Basi akaendelea kuzunguka zunguka na kigari cha kufanya usafi, lakini akaendelea kujiuliza, hivi mimi nina ndoto za kuja kuwa nani katika maisha ya mbeleni? Akawa haelewi kabisa. Lakini wakati huo mwamba Beni akawa amefika eneo la tukio, na kama kawaida ya mwamba Beni anapendaga sana kesi kwa bidada. Wakati huo akawa anataniana taniana. Kitu ambacho walikuwa hawajui ni kwamba Mr. President alikuwa akiwaona kwa chini namna kwamba hawa watu wana mahusiano. Hasa leo bana, bidada Yang Hee akaamua kumtongoza mwamba Jehuni kwa kumwambia kwamba anampenda, lakini Jehuni akasema kuna mtu ambaye yeye anampenda katika maisha yake. Basi bwana, bidada Yang Hee akasema sawa, kama kuna mtu ambaye unampenda kwa heri, akawa anaondoka zake. Lakini mwamba akiwa anatembea na huzuni sana, ikabidi Baekjun pamoja na mwamba Beni waweze kumfuata na kusema, mbona unaonekana na mawazo? Kumbe mwamba ametoka kumtolea nje bidada. Sasa bidada Yang Hee akaingia katika eneo fulani hivi la baa, akanywa sana pombe kutokana na mawazo ya kwamba jamaa amemkataa. Sasa wakati huu jirani yake yule aliyekuwa amelala siku moja kwake, naye alikuwa amekuja hapo hapo, akawa anamuona bidada Yang Hee analia sana, ikabidi mwamba amkumbatie bidada na akamwambia pole. Sasa huku mwamba Beni akiwa na msichana wake wanatembea kurudi nyumbani, wakawa wanajadili kuhusiana na ile issue walipoweza kumuona mwamba Jay namna alivyokuwa amekasirika. Wakasema huenda labda wamekosana na Yang Hee kwa sababu mida fulani walikuwa wako pamoja. Okay bana, wakati huo wanafika nyumbani wanashangaa kumuona Yang Hee akiwa anabebwa na yule jirani anapandishwa juu kabisa ya ghorofa. Na hii ni kama mara ya pili. Kumbuka kwamba mara ya kwanza walimfumaga bidada akiwa anatokea kwenye chumba cha jirani. Siku ya leo anamuona jirani akiwa anambeba bidada anampandisha juu ghorofani. Hasa siku ya leo bidada Baekjun alikuwa akitazama anga na akakumbuka maneno ya mamake na mwamba Beni alipomuuliza, je, ndoto yako ni ipi? Akakumbuka kwamba ndoto yake ilikuwa ni kuwa kama mhudumu wa ndege. Basi alitamani sana aitimize ndoto yake, hivyo akaamua kuacha kazi ya usafi siku ya leo. Zilikuwa ni habari za huzuni kwa kila mmoja, japokuwa walikuwa wamefurahia kwa sababu bidada ni lengo lake kwenda kutimiza ndoto zake. Basi akawa anaaga baadhi ya wafanyakazi wenzake, lakini mwamba Beni aliposikia kwamba bidada anaacha kazi alishtuka sana, akasema ungeniambia mimi kwanza kwamba unaacha kazi. Lakini bidada akamkumbatia mwamba Jehuni pamoja na mwamba Beni, kisha akawa anaondoka zake. Sasa bidada Yang Hee leo alikuwa anatoka hapa nyumbani. Wakati anaondoka, jirani yake akaanza kumwambia, jana ulikuwa umelewa sana, nilikubeba kuvuka ngazi 36, lakini ashukuriwe Mungu niweza kufikisha ndani. Na jirani akasema, wakati mwingine ukitaka kulewa basi niambie wapi unapokwenda kulewa, ili utakapokuwa umelewa nikubebe nikurudishe nyumbani, uwe huru tu. Bidada kuyasikia hayo maneno alijisikia amani sana ndani ya moyo wake. Hili jamaa mbona linamjali sana, yaani akajikuta amependa tu yani. Sasa huku mitaani mwamba Jehuni pamoja na mwamba Beni walikuwa wakitembea tembea huku wanapiga story. Sasa Beni akawa anamuuliza Jehuni, kwa nini uliweza kumkataa bidada Yang Hee? Umemuumiza sana ujue. Kwani wewe kuna mtu unayempenda na ni nani huyo mtu? Lakini jamaa hakumtaja mtu ambaye anampenda. Kitu ambacho Beni hajui ni kwamba mwamba anampenda msichana ambaye Beni ndo anatoka naye. Hasa wakati wanaendelea kuongea ongea hapo, si wakaweza kumshuhudia bidada Baekjun akiwa amevaa amependeza sana, alafu akabaki wote wamedua. Akasema kwamba anaelekea kufanya kazi ya part time. Kwa elini, kazi ya part time usiku wote huo na umependeza kiasi hicho? Wakapata maswali mengi sana, bidada ameanza kazi gani? Basi katika moja na mbili wakaamua waanze kumfuatilia. Sasa wakakuta bidada ameweza kurequest taxi.
Bidada leo anachukua taksi mbadala wa basi, imekwaje kwaje? Halafu akafika katika hoteli moja hivi, akasimama na mwanaume mmoja akaendelea kuongea. Kitu hiki iliwasababisha miamba wapate wivu sana. Imekuwaje bidada ni kwamba ametoka kimapozi ya namna hii alafu anakusimama na mwanaume? Bidada akatoka hapo moja kwa moja akapanda lifti. Huyo akawa anaondoka na yule mwamba. Sasa wakaanza kumpigia simu, lakini bidada akakata simu akazima kabisa simu yake. Aisee, miamba wakachanganyikiwa sasa. Akashangaa bidada ameelekea mpaka katika ghorofa ya 12 na moja kwa moja bidada akawa anaingizwa chumbani. Miamba wakashangaa, ikabidi ndio wenyewe kuingia katika chumba hicho hicho. Kuja kushangaa huku ndani wanagundua kwamba kumbe bidada alikuja bana kuja kusherehesha katika birthday ya mtoto wa huyu tajiri. Na ile bidada anageuza macho yake, sasa anashangaa miamba walimfuata mpaka huko. Akaanza kujiuliza, amenifuata nini huku? Na hawa watu waliokuwa wamemwalika bidada wakaanza kumlaumu, kwa nini unaleta wageni pasipo kutuambia? Wakawa wamemfukuza bidada. Sasa bidada alimaindi sana. Basi wakamchukua bidada wakampeleka katika eneo fulani vile la mgahawa. Bidada wakati wote analalamika tu, hivi nyie mna akili gani? Mlikuwa mnanifuata kule, mimi nimewaalika, nimewaomba, mlikuwa mnanifuatilia kwa sababu gani? Labda mnaweza mkaniambia. Miamba nyuso zimewashuka, yani wanaona aibu tu. Sasa leo bwana, upande wa pili huko mheshimiwa rais wa kampuni alikuwa anataka kuelekea kucheza gofu, lakini alitamani kuelekea na mke wake, ila mke wake akakataa, akasema leo anataka kupumzika. Lakini ile mume wake ametoka tu haraka sana, mama mtu akabadilika, kavaa kiujana ujana, na moja kwa moja naye akawa anatoka, sijui anaelekea wapi. Na mama mtu kumbe alikuwa anaelekea kwa mtoto wake Beni, akataka kutembea naye siku ya leo azunguke zunguke katika mitaa, lakini mwamba Jehu akasema Beni ameondoka muda mrefu na hayuko hapa. Kumbe Beni bwana amemfuata kaka yake, leo alikuja kumuonya kwamba asiwe anamuonea kabisa mwamba Jehu. Sasa alipofika, kumbe kaka mtu alikuwa amenunua malaya huko, ametoka kumtumia, akamlipa pesa, akawa anaondoka. Mwamba Beni akawa anamwambia kaka, naomba usimsumbue kabisa mwamba Jehu, wala usimtumikishe katika mambo yako, si kumpeleleza bidada Baekju, sitaki kabisa. Sasa wakati mwamba anatoka pale katika chumba cha kaka yake, akakutana na mwamba Jehu nje kidogo ya ofisi. Jamaa akamsia akasema, mimi ni rafiki yako tu na yule ni kakako, naomba usigombane na kakako kwa ajili yangu tafadhali sana. Na mwamba Beni wakati anaondoka akawa anakumbuka zamani kipindi ambacho babao alikuwa anawapiga sana, na wote wakasema hawatotamani kuja kuwa kama baba yao. Lakini siku ya leo mwamba kaka mtu amebadilika sana, ni kama mwamba anataka kulisi tabia za babake zote, kwa sababu ameanza kumuonea mwamba Jehun. Sasa mwamba Husan ndo akawa anatoka katika chumba chake, akamkuta mwamba Jehuni pale nje, akasema we mpumbavu, takataka kama walivyo takataka wengine, hata baba yako pia ni takataka. Kiufupi ni kwamba ukoo wenu mzima utaendelea kuwa takataka tu. Hasa huku upande wa pili, mama yake na bidada Baekju alikuja kugundua kwamba mwanae ana mahusiano na mwamba Beni ambaye ni mtoto wa mwenyekiti wa kampuni. Akakataa kabisa mahusiano hayo, akasema kuanzia sasa hivi sitaki muendelee na mahusiano. Na mama akaongezea kwamba hata kama inawezekana ni muhimu ukahama hata huu mji, ili mradi tu usiwe jirani na huyo Beni, yani sitamani kabisa kuona mna mahusiano nyewe watu wawili. Na mama akaondoka kwa hasira sana. Alipoweza kumkuta mwamba Beni nje ya nyumba, Beni akawa anamsalimia, lakini mwanamama hakuitikia kabisa. Alafu mama akasema, hebu subiri kidogo, wewe kijana, naomba kuanzia sasa hivi na mpaka baadaye usije ukajiingiza katika mahusiano na mwanangu, na wala sitaki kabisa muone ujirani wowote ule, kuanzia sasa hivi mpaka baadaye. Mwamba akawa ameingia chumbani kwake, anawaza hajui nini cha kufanya, lakini naye upande wa bidada haelewi ni kwa nini mamake ameweza kumwambia maneno hayo. Hasa mwamba Jehuni kutokea kutukanwa na ule mwamba Husani, siku ya leo alikuwa amepanga kukutana na baba yake katika eneo fulani hivi la mgahawa. Jamaa alifika kinyonge sana, baba mtu akamkaribisha mwanae, na mwamba Jehuni akamwambia babake, naomba niache kazi na wewe pia uache kazi hivyo hivyo katika ile kampuni tafadhali sana. Lakini baba mtu akamwambia mwanae, usisahau kwamba yule chairman ametufanyia wema wa kutosha, tusifanye hivyo bana. Na baba akaanza kufukua makaburi kwa kusema kwamba kosa la miaka 11 lililopita lilikuwa ni kosa la mtoto wake ambaye ni Husani, lakini mimi nilikubali kubeba lawama zote. Lakini kitu ambacho mwamba hakijui kuhusiana na mwamba huyo Husani, anamtesa sana mtoto wake Jehu na kila wakati anamuendesha sana. Kumbe bana yule bana mkubwa amewahi kusaidiwa na babake na mwamba Jehu. Kiukweli mwamba Jehuni alimaindi sana, akarudi mpaka nyumbani akamkuta mwamba Beni amelala kitandani, akamwamsha akasema, kwa nini umetunza siri kwa miaka 11 mpaka leo na hujawahi kuniambia? Lakini mwamba Beni akasema, sina namna nzuri ya kuweza kukuomba msamaha, lakini niseme kwamba naomba msamaha kwa niaba ya familia nzima, kwa sababu familia yangu ni kama inahusika kwa kila kitu. Hasa leo katika nyumba kuna mtu mmoja ambaye ni kama alikuwa anataka kuvamia. Huyu jamaa anafahamika kama Dosik, na akawa anavizia mpaka taa zote ziweze kuzimwa, ila jirani aliweza kumuona mtu huyu ni kama alikuwa anavizia vizia maeneo haya. Lakini kila hatua ambayo mwamba alikuwa anaipiga, yule jirani alikuwa anamfuatilia tu kugundua jamaa alikuwa anaelekea wapi na lengo lake lilikuwa lipi hasa. Na kumbe huyu Dosik kazi yake ilikuwa ni moja tu, kuja kuiba dokumenti katika eneo la kompyuta, na alipomaliza kuziiba, kwa bahati mbaya akawa ameangusha tochi, kitu ambacho kikawasababisha wawili waweze kushtuka na kuanza kupambana naye. Lakini mwamba alikuwa na nguvu kiasi akawashinda. Baada ya kuwashinda akaanza kukimbia. Sasa kumbuka Kwamba jirani alikuwa anamshuhudia huyu kutoka mwanzo mpaka mwisho, kumbe alikuwa anamsubiria hapa mlangoni, akikurupushwa huko ndani, yeye amnase hapa nje. Lakini mwamba alikuwa na nguvu sana, akamshambulia jirani na kuondoka zake. Mwamba aliumia, lakini bidada Yang Hee alihofu sana juu ya huyu jirani, akaanza kuuliza uko salama, uko salama? Yaani kinamna fulani ni kama vile Yang Hee alianza kumpenda huyu jirani. Hasa swali linabakia moja tu, yule Donsik ameagizwa na nani na kwa nini alikuja kuiba laptop katika hii nyumba? Hii laptop ina siri gani na zina umuhimu gani kwa mtu aliyeweza kutuma ije kuibiwa? Karibu tena katika episode inayofuata. Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max.